Unapendezwa na suti, mdomoni mitusi, chizi maarifa. Unakataa halisi nyeupe kufa nyeusi.
20 past ile maile.
Yeah.
Inakuwaje ndugu yangu?
Dua kama kazi.
Kwema? Hilo somo unaingia nalo linaitwaje mzee wangu?
Chizi maarifa.
Chizi Maarifa.
Yeah.
Hilo tumemwimbia nani sasa? Maana mwangu migoma yako mingi sana utasikia kuna mtu kaimbiwa, kuna sababu ilipeleka magoma yaliandikwa. Hilo aliimbiwa nani?
Labda katika swali la kwanza uongo, ila la pili sawa, tuna sababu za kuandika, lakini hatuwaimbi watu.
Yeah, sure. Niambie. Ila watu ni sababu ya sisi kuandika. Yeah.
Hatuwaimbi watu, lakini tuna sababu za kuandika nyimbo.
Okay.
Chizi Maarifa, unapendezwa na suti ila mdomoni matusi. Kwa hiyo ni Chizi Maarifa.
Yeah, sure.
Unakataa uhalisia. Basi kama wewe unaona ni rahisi mtu mweusi kufa mweupe, basi na wewe mweupe jaribu kidogo kufa mweusi.
Umekuwaga 20 na maneno fulani ya kimafumbo mafumbo ya kutumia akili nyingi sana kuelewa.
Yeah.
Uwaga nini una target?
Kwanza siku zote anayepaswa kupata elimu ni yule mtu mwenye nia ya kuelimika. Yaani mtu siku zote anayepaswa kupata elimu ni yule mtu ambaye anaamka asubuhi mapema, anawahi shule. Hata mistari yangu au maneno yangu ni magumu kwa sababu namtarget yule mtu ambaye anajiandaa kunielewa.
Na anahitaji kuelewa.
Yeah.
Anaitwa 20%. Kuna asilimia nyingi sana kuanzia 0 mpaka 100, lakini kazichagua 20. Leo tumembless katika Mcheza Kwao, tunapiga story alafu tunazungumza vitu vingi vile vile. Mimi naitwa Do Fabian, huyu ni 20%, hii ni Mcheza Kwao. Twenzetu ndo kwanza tumeanza, tuna vingi sana vya kupiga story na wewe. 20 tuna asilimia nyingi sana kama nilivyosema.
Ndio.
Na kila mtu waga mara nyingi sana anagombea zipate zile asilimia za juu. Hata wewe wakati uko skuli na mimi mshua alikuwa anafurahi zaidi akikuona 20 umepiga 100, 90, 80, amna amna umecheza kwenye 60. Lakini ukaja ukazichagua 20. Wa 20 ikawa ni asilimia pendwa kwako.
Sio asilimia pendwa tu, bali ni asilimia 20 kwangu ni jina, bila kujali uzani au uzito wa zile asilimia.
Yeah, sure.
Basi kwangu mimi asilimia hizo ni jina, lakini pia ilikuwa na sababu. Wakati naanza kabisa mziki au wakati naanza kudhania kwamba mimi naweza kuwa mwanamuziki siku fulani, basi nilikuwa na target alama za juu hizo hizo, kwa sababu ni kipindi ambacho wigo ulikuwa mpana, pamoja na kwamba wafanyaji wote walikuwa wanafanya kweli tu.
Yeah.
Yeah, nikimzungumzia Dully Sykes wa wakati huo ni Dully Sykes kweli.
Omoto.
Yeah, nikimwongelea Juma Nature, Juma Nature kweli.
Omoto.
Afande Sele, Afande Sele kweli. Na kina Mr. Two, kina Mr. Two kweli, kina Professor na watu wengine. Kwa hivyo, lakini pamoja na ukali wao, ilikuwa ikiisha kipindi, aidha kipindi cha Bongo Flava, kama ni cha lisali moja, tutasikiliza pale na rafiki zangu au watu wa karibu.
Yeah.
Baada ya hapo mimi wataniambia imba au nitataka kuimba, kwa sababu kikawaida mwanamuziki ili aimbe lazima asikie muziki au lazima aimbiwe. Ukitaka kumwambia mwanamuziki imba, unaweza ukampa shida, lakini wewe kama mwanamuziki na yeye ni mwanamuziki, wewe muimbie tu, lazima na yeye atakuimbia.
Yeah, sure. Mizuka.
Yeah. So wakati ilipotokea wakati kama huo, tukisikiliza kile kipindi cha Bongo Flava, nikaimba na mimi nilikuwa najiona na mimi nina nafasi, japokuwa sio asilimia 20, nilikuwa najiona katika 70, 80, kwa sababu mashairi ni haya haya ambayo niko nayo sasa, ilikuwepo muda huo. Lakini nilipoingia kwenye mchezo sasa, huo mchezo wenyewe, game ya Bongo Flava, nilijikuta mimi sina asilimia hizo hata kidogo.
Yeah.
Hata hizo 20 zenyewe niliamua tu kujipendelea, kwa sababu kwanza nilifanikiwa kutoka kwenye muziki kipindi ambacho mimi nishachoka kuhangaika na muziki.
Shapambana sana.
Yeah, shaacha mara nyingi bila kujulikana. Unajua ile unaacha kitu kabla watu hawajakujua bila kufanya kupata benefit yoyote. Lakini nilirekodi nyimbo 14 bila kujulikana. Kwenye CD moja nyimbo 14. Ndio hapo nikaamua. Yaani mimi hapo kutoka, yaani na asilimia 20 tu.
Hapa mimi ngoja nibaki. Asilimia yangu ndogo sana.
Sasa wakati ule ndio nime give up. Nimesema kwamba yaani mimi nina uhakika kama kufanikiwa kimuziki ni asilimia 20. Ndio wakati ambapo nimekuja kutoka.
Tusu limefika.
Jina lilikuwa au ndio mwanga ukaonekana. Kwa hivyo
Nimekubali mzee wangu. Safi. Rasta zilikuwa zinakutambulisha poa sana na kila mtu akiona 20 anaona 20 rasta rasta 20.
yeah.
Why tumetoa mzee?
Bahati nzuri kipindi chote iwe ni miaka 6, 7, 5 wakati niko na nywele sijawahi kuambiwa nimependeza. Lakini hivi muonekano huu mpya nimepokea pongezi nyingi sana na kuambiwa kwamba niko na look good. Kuna watu wanasema umekuwa umeiweza, kuna wengine wanasema umekuwa 20% mtu, kuna wengine wanasema kwamba kumbe mwanangu wewe una muonekano tofauti na nywele.
Ah, umekuwa some boy yani, si ndio?
Yeah, so lakini vile vile watu wasinizoee mimi katika muonekano mmoja, kwa sababu mimi ni mwigizaji.
Yeah, sure.
Mwigizaji hajawahi kuwa na muonekano mmoja.
Yeah, sure.
Yeah. Siku yote movie itakunyoa nywele, siku yote movie itakuvalisha pensi, siku yote movie itakuvalisha suti.
Location bado inasoma Kimanzichana?
Kule ni nyumbani. Hata kama ukisikia niko Gongo la Mboto, niko Kigamboni, niko Tandale, basi nyumbani kwetu kiasili ni Kimanzichana. Kwa hivyo kule ndiko location kuu.
Ya, ndo familia ipo kule au sio? Hivi kwa mfano 20 akapiga show Kinondoni, si ndio? Alafu labda 20 akaenda akapiga show sehemu labda kama Kaliua huko.
Ulindwanoni.
Unaelewa? Hivi show ipi itakuwa ndani ntiti nje ntiti?
All the same. Tunaongelea show.
Yeah.
Tunazungumzia show ya muziki na show ya 20 ni show ya mwanamuziki. Maana yake walipo mashabiki, mimi siwezi kupa pointi kwamba eti percent fulani ndio kuna mashabiki, sehemu fulani hakuna mashabiki. Ninachojua mimi kama ni dawa, basi washabiki zangu wote wanapata dawa hiyo, bila kujali ni Kinondoni au wapi.
Yeah, sure.
Ila sijafanya show mjini au hapa Kinondoni wapi muda mrefu. Kwa hiyo nahisi kama itatokea itakuwa ni balaa.
Unaamini kwamba soko lako labda lipo nje ya miji zaidi kuliko mjini?
Hapana. Ila ilikuwa hivi kwa sababu sikuwa katika ule muziki wa kutoa ngoma. Yaani nilikuwa kimya. Kwa hivyo ukiwa kimya huwezi kuwa na show nyingi Dar es Salaam. Show za Dar es Salaam nyingi ziko ki mainstream, zipo Kinondoni Kinondoni sana.
Yeah, sure.
Kwa mwanamuziki anayefanya show Kinondoni au Dar es Salaam sana, kule sehemu nyingine muziki wake haufiki au haujafika.
Ni miongoni mwa watu ambao umekuwa umejizolea kundi kubwa sana la mashabiki na pia kwenye lika zote yani. Wababa atakupenda, mama atakupenda, mabinti nini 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 nini. Lakini sifa kubwa ambayo iko nje ya 20 ni msanii ambaye mwenye mtindo wa maisha wa kipekee yake ambao ngumu sana kuukuta kwa msanii mwingine yoyote. Yaonekana katika lifestyle yako ya music haijatawaliwa sana na umjini umjini mwingi yani, kama vile ambavyo tunaona the way watu wanavyokuchora kama wenyewe ulivyosema Kinondoni Kinondoni watapata show town nini na watu walio kwenye mainstream. Unadhani kwa nini mjini mjini haujatawala sana katika mziki wako?
Mwanamuziki kwanza, mwanamuziki wa kweli ni kama vile unavyoona nabii, kiongozi, mara nyingi anakuwepo sana katika zile sehemu anahitajika.
Yeah.
Sikusemi kwamba mjini sihitajiki, lakini nimeshakuelekeza ufanyaji wa show, upatikanaji wa show za mjini hapa lazima utakuwa uko karibu na watu fulani ambao wao wanaamini katika kutoa ngoma kila siku, matukio, kiki na vitu vingine.
Yeah, sure.
Hao ndio wanamuziki wanaofanya sana show Dar es Salaam. Lakini wale wanamuziki wanaoimbia fikra, mioyo ya watu huwa wanakuwa wako busy sana kule, kwa sababu kule ndiko kuna wale walengwa kindakindaki.
Mziki wako yani.
Yeah. Hapo Kinondoni mashabiki wengi ni mashabiki wa maisha ya wanamuziki. Hapa mjini Dar es Salaam ni mashabiki sana wa maisha ya wanamuziki, sio mashabiki wa muziki.
Mimi naomba urudie statement.
Yaani wale ambao wanaoitwa mashabiki wa mwanamuziki, hasa mwanamuziki kama mimi, sana wapo kule pembeni, kwa sababu Wao wanachohitaji ni muziki tu. Wanamuziki wengi ambao wanafanya show Dar es Salaam au wako katika mazingira hayo ya mitandaoni, mashabiki zao wengi sio mashabiki wa muziki wao, ni mashabiki wa maisha yao.
Sure.
Yaani mtu anashabikia maisha ya mwanamuziki wake. Umemwona fulani? Umeona fulani alichofanya? Umeona alivyovaa? Umeona sijui nini na nini? Yeah. Alafu vile vile mimi niko tofauti kama unavyosema na ule mjini mjini. Sio kwamba mimi sipo hapa. Mimi na ghetto hapa town. Na sometimes nakuwa na mageto hata matatu.
Wanangu na geto langu. Du, sasa tunalalaje mwana?
Kwa nini? Hapana, kwa sababu gani? Nahitaji kutuliza akili, nahitaji sehemu ambayo iliyotulia.
Sure.
Lakini vita ya muziki, game ya muziki inahitaji sehemu ya kama huku. Kwa hivyo haitakupendeza mimi ninapokuwa na labda media tour kwa wakati fulani niwe natokea huko kwenye sehemu ya mapumziko yangu. Yeah. Lakini mwanamuziki, kwanza mwanamuziki ambaye anailenga Dar es Salaam hawezi kucheza mbali na Dar es Salaam.
Yeah, sure.
Alafu pili, atakuwa na sehemu yake ambayo ukimtaka lazima hapo utamkuta.
Tafuta tu.
Wamezoea, utakuta kuna club fulani ambao ukienda utakutana na wanamuziki fulani. Wanamuziki mara nyingi wanatafutwa klabu, kwenye mabaa, yeah, kwenye kumbi, kwenye sehemu fulani, casino, wanakutana wenyewe.
Yeah, sure.
Mimi sijawahi kuwa na meeting za hivyo.
Wewe ukikutaka unakupata wapi?
Mimi ukinitaka mimi ni kama simba na vichaka vyangu.
Eh? Nitamuuliza Jack alafu ataniambia 20 ikimtaka nampata wapi?
Utanipigia simu, huna namba yangu utanipigia simu, na huna namba yangu utatafuta sehemu ambayo unajua hapa 20 nitapata habari zake zote.
Okay. Hapo
Mfano, ukitaka kunipata ukifika Tandale, hata kama sijakanyaga Dar es Salaam na miezi miwili mitatu, lakini utaambiwa hadi nitakapokuwa, utapewa namba zangu, lakini tu uwe una mambo yanayokuwa kinachoeleweka.
Kitu kinachoeleweka.
Sababu mimi kila utakayemuona mbele ni mlinzi wangu, ni askari wangu.
Yes. Okay.
Kwa hiyo hakuna rafiki yangu hata mmoja ambaye atakayesema ananijua alafu atakaye kuruhusu unifuate au nikute bila yeye kuridhika yeye mwenyewe.
Sawa 20. Kulikuwa na tamasha fulani lilifanyika hivi karibuni pale Uwanja wa Uhuru. Kuna kitu ambacho kikatokea, ikaonekana kwamba wasanii wengi sana wa kitambo, kuna kundi kubwa sana la wasanii wa kitambo ambao walipanda kwenda kuperform, nadhani pia walipanda kwenda kuperform katika hilo tamasha. Wanasahau mashairi ya nyimbo zao ambazo walizofanya kundi kubwa. Akaja Roma, ni miongoni mwa watu waliokuja kublame kwenye hiyo kitu kwamba bana, inakuwaje, mbona wasanii brother zetu mnasahau mashairi yenu, wakati mimi mwenyewe mdogo wenu ninaweza nikakumbuka mashairi yako, inakuwaje usahau? Kwa nini kwamba baadhi ya wasanii wengi wa Kongo imefika muda wanasahau mashairi ya ngoma zao?
Hawa wasanii wana stress na vilevi basi, kwa sababu kichwa cha mwanamuziki ni kama vile sanduku, kila ulichokiweka, au kama vile briefcase, kila ulichokiweka ujue utakikuta tu.
Wewe unakumbuka mashairi yako yote ya ngoma zako 20?
Kwa nini nisikumbuke?
Niimbie verse ya pili ya Binti Kimanzi.
Kwa nini sikuimbie?
Twende verse ya pili ya Binti Kimanzi.
Mimi nakupenda mpenzi, ila naogopa radhi. Tatizo lao wazazi wanakimbilia radhi, nivumilie mpenzi, niwaridhishe wazazi. Tampa talaka mwenzio arudi kwao Kimanzi, kulala sali naye. Sasa nitasahau kitu gani?
Hii hapa ni ya kwangu pamoja na 20% leo inaitwa Mcheza Kwao Straight Out kwa Star TV. Nini ambacho ungependa kushare na sisi? Namba zetu naona chini ya televisheni yako hapo. Tupe comment yako, una swali ungependa liende kwa 20? Yes, tupe hapo. Lakini njoo kwa Instagram, njoo kwa Facebook as Mcheza Kwao Show. Nifuate Instagram, naitwa Ero Fabian. 20 Instagram tunakuita nani?
20 power.
20 power. Sio 20 power, 20 power. Afande. Afande Sele alikuwa ni mshikaji wako sana au rafiki yako sana mkubwa, urafiki ambao yes, tukaja tukauona uwapa, alafu ukapotelea kusikojulikana.
Naam. Yeah. As a brother. Yeah. Yeah.
Tuanzie hapo, ushikaji wako na Afande ulianzaje?
Mimi nilikuwa mshabiki wa Afande Sele before.
Yes.
Tukakutana kwenye tamasha first time nikiwa kama underground, yeye mwanamuziki mkubwa, ilikuwa siku ya kwanza hivyo.
Aliona performance zangu, alisikiliza. Maana si nilikwambia nilikuwa na nyimbo 14.
14 before hujatoka, yes.
Kwa hivyo katika underground wa pale ilikuwa mimi ndo kama the best, kwa sababu ilikuwa baada ya mimi ndo nilikuja kupanda yeye mwenyewe hapana. Nilionyesha maajabu sana pale siku hiyo. Kwa sababu nilifanya tu kama mimi nilikuwa nachukulia kawaida, lakini nilikuja kushangaa natoka nje kwenda kupunga upepo baada ya show, na ukumbi nao natoka nje kuja kupiga picha na mimi, japo kwa mimi sio mwanamuziki ambaye alialikwa au alikuja kumfuata. Vitu hivyo vilikuwa vinatarajiwa kufanyika kwa yule ambaye walikuwa wamemlenga. Baada ya hapo naye alitoka nje, tukaja tukazungumza zungumza, akaniambia unajua mdogo wangu, bado muda tu, muda tu ukifika utatoka. Yeah, alinipa mahope. Na unajua katika kuanza muziki,
Yeah, sure.
unapokuwa unaanza muziki au kitu chochote unachokuwa unakianza, ukikutana na mtu ambaye wewe unamwadmire, unamkubali na pia akakupa hope, ni rahisi sana yule kumuona kama vile ni mtu wako wa karibu na utaendelea kumkubali zaidi.
Yeah, sure.
Kwa hivyo nikawa nimejiwekea, nimejiadhimia kwamba nitakapotoka nitakuja siku moja, nitakaa pamoja na Afande Sele, kitu kimoja nitamkumbusha yaliyotokeaga miaka kadhaa, sijui kama itakuwa ni miaka mingapi, lakini nitamkumbusha na vitu kama hivyo. Lakini nilipokuja kutoka pia na yeye mwenyewe akanikumbuka kabla ya kuniona na akawa mshabiki wangu. Kwa hivyo yeye akawa mshabiki wangu na mimi yeah.
Na kwa mshabiki wake.
Kawa imeenda hivyo, mwisho wake tukatafutana kwa ajili ya kufanya kazi ya kwanza. Kwanza tulikuwa tu ma friends, kwa sababu mimi niliona wakati fulani kama vile sikuwa najua kinachoendelea upande wake, lakini nikawa naona kama muziki wake unasuasua na nilikuwa nayo nguvu ya kufanya chochote. Nikaamua kutaka kuwa naye karibu, tuone tunaweza tukasaidiana vipi kusongesha gurudumu. Ndio ikawa hivyo. Mwisho wake nikawa kama manager. Kwa sababu gani nimesema kama manager? Mimi nilikuwa ndio naongea show za Afande Sele, nilikuwa mimi ndio nampokelea pesa na mwekea mpaka anapomaliza kazi, na aidha nampelekea Morogoro, na nampeleka mpaka kule, namwachia pesa yake, au namwacha ananiacha huku. Ikawa hivyo mpaka tukafanya ngoma ya Mbele Yako Nyuma Yangu, ufriend ukazidi, mimi nikanunua shamba kule Morogoro kwa wakwe zake. Yeah. Kwa hivyo vitu kama hivyo, mwisho wake tuko karibu sana. Lakini sasa hapo baadaye kuna vitu tu vikawa vimetokea tokea kama binadamu, tukawa
Ndio hapo bwana, watu maswali yakawaga mengi kweli. Ushikaji wa Afande na 20 ukaishia wapi?
tukashindwa kuwa karibu sana, lakini ni watu ambao tuseme kama wanamuziki sisi ni familia.
Lakini sababu za kutenganisha ni za kimziki au ni za kinje ya mziki?
Hapana, tulikuwa tumeishi kama ndugu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima kwa watu ambao mmeamua kuishi kama ndugu, kuna wakati kabla ya kukubaliana kuna vipimo vya matukio, vipimo vya tabia.
Okay. Okay.
Yeah.
20 ni miongoni mwa watu ambao wana historia ya kuandika nyimbo ambazo zimekuwa zikiishi muda mrefu sana katika muziki wa hapa Tanzania. Wako brothers ambao wao uliwakuta walikuwa wanafanya hivyo kama ulivyotaja hapo, watu kama kina Dully, watu kama kina Professor as well as kina Afande. Lakini sasa hivi inaonekana kundi lile la watu ambao walikuwa na historia nzuri sana ya kuandika nyimbo za kuishi, yaonekana kama mziki umekuwa mgumu sana kwao. Wanapambana sana ila haiji tena vile kama ilivyokuwa. Unadhani kwa nini kundi lile sasa hivi mziki umekuwa unawakataa sana?
Zilianza media kubwa kubwa kuandaa taasisi, yani au taasisi za habari, vyombo vya habari, walikuwa wameanza wao kuandaa au wao kujiweka kama vile wao ndio mabosi wa wanamuziki.
Yeah, sure.
Wengine wakaanza kuchukua makundi ya wanamuziki na kuwahifadhi kwenye nyumba zao na kuwapangia manyumba na kuwapa airtime na vitu vingine vingine vingi. Hapo ndipo tulipata kuwaona hao watu. Kwa sababu gani uliacha kuwaona? Huwezi ukamkuta Feruzi ukamwambia kwamba wewe umemwandaa au umemtengeneza Feruzi, kwa hiyo yeye akae kimya hata kwenye upumbavu. Hauwezi. Lakini unaweza ukachukua watu wako ukawaweka tena, kwa hiyo wao watakuwa sio wanamuziki, bali ni wale watu ambao wanakusikiliza na kukutii.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kitakacholetwa kwenye tasnia ya muziki sasa itakuwa sio muziki, bali ni watu wanaowatii baadhi ya watu fulani. Lakini ikumbuke kwamba kazi ya muziki ni kunyanyua, kukumbusha na kuelimisha watu, sio kumtafuta mtu tu yoyote anayekusikiliza Ukamweka katika nafasi ya mtu fulani kwa kudhani kwamba anaweza akaifanya kazi aliyokuwa anaifanya yule mtu pale.
Taku.
Watangazaji ni wengi, lakini ujue wewe ni peke yako dunia nzima,
Yeah, sure. Nakubali.
na lazima ukubali na ujiamini na ujiheshimu. Kilichofanya wanamuziki hao wote kupotelea angani au hewani ni kwa sababu walikataa kuwa wajumbe ndio. Kwa sababu ukikubali kuwa mjumbe ndio, utaambiwa hata imba hivi. Aliyekuwa wewe wakati unaanza kuwa mwanamuziki au wakati unatamani kuwa mwanamuziki, kuna vitu vilivyokusukuma kwamba nitakapokuwa mwanamuziki mimi nitasimamia sana katika upande huu, nitaelekeza sana watu jambo hili. Sasa unapochukua mtu mwingine sasa, yani sasa mimi nataka kuwa rais, elimu inaniruhusu, elimu yangu inaniruhusu kuwa rais, na vitu ambavyo naviona kabisa kwamba vile mimi nikiwa rais nitaviweka sawa, lakini ili uwe rais anakuita rais aliyepita ambaye ameshindwa kuyafanya yale yote, anakwambia bila mimi wewe pale ufiki.
Naweza kuvifanya, yes, sure. Sure.
Hivi unafikiri hata ukija kuwa rais utafanya ya kwako au utakuwa unayafanya ya yule jamaa? Kwa sababu lengo lake yeye ni kukufanya wewe ushindwe kufanya ya tofauti na yale aliyofanya yeye, aonekane kwamba yeye yani ni rais mzuri tu, yani kwamba ndio hivyo, au marais wote ndio wako hivyo.
Yaani wewe upeleke mwili, mwili wako akili yake.
Yeah. Na ndio maana kulikuwaga hakuna rafiki kwa Rais Magufuli. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa na sera yake kwamba rais hana rafiki.
Yeah, sure. Nakubali.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa hata katika muziki tunapotoka kwenye misimamo yetu na uelewa wetu tukaanza kumfuata mtu, hatutakuwa wanamuziki wale ambao tulikuwa tunapaswa kuwa. Na ndio maana unakuta matusi yanasapotiwa. Kwa sababu gani? Ni watu wao ndio wanaowasupport, ndio watu ambao wanafanya nao kazi.
Mimi nimekuelewa sana 20.
Yeah. Kwa hivyo usishangae kuona Jmo umsikii, kwa sababu hamna mtu anaweza kumburuza Jmo. Usishangae kuona Afande Sele umsikii. Na inawezekana hivyo ukauwasikii kwa sababu gani? Wao nao wamekaa kudhania kwamba huko ndiko njia ilipo.
Yeah, sure.
Bila wao kusimama, nani atakaye kuja kubadili?
Kwa nataka mwenyewe kwanza uonyeshe juhudi zako, nini ambacho kinafanyika.
Cha kwanza jikubali, jielewe kwamba uko peke yako dunia nzima. Unachoweza kufanya wewe hakuna anaweza kufanya.
Yeah, sure. Safi, 20 mimi nimeelewa hapo na imekuwa nzuri sana. Once again hapa kwangu pamoja na 20%, asilimia chache sana, ziko 20 tu ndo ambaye kazichagua. Alafu zikampa maisha na maisha na kwenda vile vile. Stories zilikuwa nyingi sana. 20 akaja akafanya vizuri, 20 akaenda akapotea, then 20 sasa hivi tuko naye tunakula story. Story zote tutazimaliza hapa. Share na sisi kwa Instagram, share na sisi kwa Facebook pamoja na Twitter as Mcheza Kwao Show. Namba pia ipo vile vile, tunaweza ku-SMSiana na kusapuana chini ya televisheni yako pembeni, chukua. Lakini njoo kwa Instagram kwangu naitwa Edo Fabian, nenda kwa Instagram kwa 20 anafahamika kama 20 Power. Then kila kitu kinakuwa kimekaa poa sana. Si ndio? 20 long time sana upo, ulikuwa nje ya mchezo.
Ndio.
Ukakaa nje ya mchezo, ulipojisikia kurudi ndani ya mchezo ukarudi, ukavaa jezi.
Yeah.
Baada ya kuvaa jezi na ukarudi, mchezo uliokuta uliuelewa ukilinganisha na ulivyouacha?
Nimekuta muziki mkubwa sana. Lakini unaelea.
Kivipi sasa mzee wangu?
Muziki ni mkubwa sana ila unaelea. Hauna mihimili. Tukisema kwamba kapteni wa Bongo Flava hapa ni nani? Anayetuwakilisha, anayeimbia nafsi zetu, anayeimbia imani zetu.
Si wapo anajiita mfalme, kwani si tunasikia mimi mfalme wa Bongo Flava, mfalme wa hip hop, mfalme wa nini?
Ufalme,
Si wapo tunasikia 20 au wajui rafiki yangu?
wafalme wapo. Na ukiona kuna mfalme ujue kuna watu wanao wafuasi, raia wake.
Yes.
Hiyo inafahamika, lakini kwa kusema hivyo basi mimi ni mfalme mkubwa sana. Yeah. Yaani kama tukisema kila mtu mwenye watu wanaomuelewa na kumsikiliza, mimi ningekuwa mfalme mkubwa sana.
King.
Yeah, isipokuwa kuna mfalme Juha. Anaamini kwenye kitu chake, ametokea kwenye ukoo wa wafalme, lakini ni Mburula Kilaza. Mfalme wa polisi yupo, lakini kuna yule mtu ambaye anazaliwa kuwa mfalme, Haile Selassie.
Yes, sure.
Yeah.
Unaamini kwa kipindi chote cha kuwa nje, zao gani jipya la Bongo Flava ambalo limekuja 20 unasema yes, lile limenikosha?
Wanamuziki wengi wazuri. Sisemi kwamba ni wabaya.
Okay.
Unajua kwa nini nimesema muziki unaelea?
Ndio.
Kwa sababu muziki ni mepesi. Muziki unaela sana. Yaani ndio maana nikasema ni kitu kikubwa, lakini kinaelea, hakina mihimili.
Sana.
Katika huo ukubwa wa muziki sasa hivi kuna muziki wa Nigeria humo humo, kuna muziki wa kila sehemu. Yaani hakuna ile muziki ambao tunaweza kujivunia sisi kwamba hapa ni Bongo Flava.
Hii ya kwetu yani.
Yeah.
Hatuna kabisa yani, hiyo umekataa 20.
Na mashairi hayatusaidii chochote. Mtu anaimba nyimbo anamtaja mama yake na demu wake, sometimes anataja hata saa yake.
Hata Yesu ulimtaja Mama Neema lakini
Mama Neema, nitakuelekeza kitu. Mtoto mwenye siku 8 anakuwa hana jina kamili. Na kufiwa na mtoto, kufiwa na mama, kubakiwa na mtoto ni huzuni, lakini kuna neema fulani.
Kufiwa na mama kubakiwa na mtoto ni huzuni, lakini kuna neema fulani.
Yeah, pia Mtoto mwenye siku 8 anakuwa hana jina kamili.
Yes. Ndio.
Yeah.
Sijakuelewa mimi hapo.
Lakini jiulize kwa nini Mama Neema bado ipo? Kwa sababu Neema ni mtoto wa siku 8. Kwa nini Violet imeondoka na Violet? Kwa sababu mimi demu wangu sio Violet.
Ndio.
Kwani Cinderella ni nyimbo mbaya au Violet? Lakini hauwezi kuikuta kwa mtu ambaye demu wake ni Hadija.
Sure.
Yeah.
Safi. Na mimi na Violet imefika, alafu Mama Neema huyo hapa tunaye. 20 bwana, umekuwa ukisifika miongoni mwa watu ambao ngoma zako zimekuwa zikiponda sana wanawake. Yaani ngoma zako bwana ikitoka 20 nyundo.
Ilikuwa ni tabia yangu.
Imepigwa nyundo.
Ilikuwa ni tabia yangu.
Wewe ulikuwa na mfumo ule katika mziki wako?
Pengine kila kitu kina sababu, lakini kila mtu akisema tu wewe noma, wewe mzuri, wewe uko poa wewe. Nafikiri hapana. Mwingine anasema anaheshimu madanga ya mke wake. Ndio anampa faida.
Madanga ya mke wangu.
Sasa kwa hiyo unaweza ukaponda.
Wewe kwa nini sasa ulikuwa unaponda 20?
Hiyo ni kutokana na mimi.
Nini sababu ilikuwa nyuma pazia?
Yaani mimi nilikuwa nimesimama mbele ya wanaume waliotendwa wote. Yaani nilikuwa nimesimama mbele yao hapa Tanzania. Mimi nilikuwa nasimama mbele ya wanaume waliotendwa au wanaume wanaopitia mapenzi ya misukosuko, mapenzi ya mitihani. Ndio nilikuwa nimesimama mbele yao.
Kwani una historia gani mbaya ya mapenzi nyuma yako?
Hiyo ni foolish age na vitu vingine vimepita
Lakini kuna vitu ambavyo vipo vishatokea
sana, yaani vitokea vikanibadilisha roho, nafsi na akili.
Sasa unajua nini?
Before nilikuwa na nyimbo kabisa za mapenzi, kusifia, nakupenda sana, sijui kitu gani, kama wewe sijaona, sijui nini.
Sasa unajua nini 20? Unajua kuna madogo janja kibao wanaangalia ambacho unafanya.
Ndiyo.
Alafu pia wanataka wajifunze kupitia ambacho unaongea. Sasa hebu nataka katika ile foolish age ambayo uliyopita yakatokea aliyotokea ambayo kasababisha ukaja ukaandika ngoma kali. Hebu mimi nataka tushare na madogo janja ambao wanakuangalia time yako.
Kubwa zaidi kwa ufupi tu, kama mtu yoyote,
Ndio.
nilikuwa na fikra wakati niko tu bado kijana mdogo, niko na fikra kwamba utafika wakati nitakuwa mwanaume.
Ndio.
Nitakapokuwa mwanaume nitahitaji mwanamke, sio mpenzi.
Mpenzi, Mwanamke.
Maana mambo hayo mpenzi tu ni nani, mambo ya mvulana na msichana. Lakini ukisikia mwanaume ujue hapo anatakiwa mwanamke.
Sawa. Mwanamke. Ndio.
Na ndio maana utakuta mpaka muda umepita watu tulikuwa tunasubiri hatujatangaza ndoa, ni kwa sababu ukioa wakati wewe ni mvulana ujue utakayemuoa ni msichana. Yeah. Kwa hiyo katika wakati huo nikasema nitakapofikia wakati wa kuwa mwanaume, nitakapopata mwanamke wangu, huyo mwanamke wangu atakuwa ndio wa kwanza na wa mwisho.
Na wa mwisho. Ndio.
Lakini kumbe nilielewa tofauti.
Bwana we.
Yeah.
Nini kikatokea?
Nilikuta tu kwamba mimi namuhesabu hivyo, yeye anahesabu hivyo kwamba mimi ndio wa kwanza, lakini kuna wengine wengi anatamani kukutana nao. So ikanifanya nichukie wanawake wengi kwa sababu nilimfumania.
Yaani ibidi nichukie wanawake wote au niwadharau nione kwamba ni waongo. Na nikaanza kuona gadai watu wa zamani wamepata wake, kwa sababu nashuhudia baba yangu na mama yangu wanazeeka na babu yangu na bibi yangu walizeeka. Sasa haya mambo sisi vijana wadogo tu unakuta na rafiki yako au sina mtu hata kama umjui, lakini inakuwaje?
Au ulimkuta na mwanao kabisa wa damu yani. Kama Dracula vile yani. Yaani mkute Dracula nikatulia na mama.
Dracula mdogo wangu. Sasa huyo ni mshikaji kabisa.
Ah, ndio.
Sasa basi nikawa na hasira. Hapa palijitengeneza M. Wanakaa kaka nalinga kwa sababu wao wananitaka, wananihitaji, alafu mimi naonekana na hasira nao wote yani.
Yaani wote unaona sio.
Sina salio la maongezi wala nini. Kama miaka 6 hivi.
Du. Kweli.
Kwa hivyo baadaye nikaja kutoka kwenye hali hiyo, nikaja katika hali ya mkomoeni. Yaani kukomoa. Kwamba sasa mimi atakayejipendekeza ananipenda, mimi nitamuumiza na mimi. Nikajikuta nimeumiza watu wengi sana.
Yes, yeah.
Yeah. Nikajikuta nimeumiza watu wengi sana. Na ilibaki kidogo mimi nikose kabisa hata mtu wa kuwa naye kwenye maisha.
Lakini 20 bwana, nikaja nikasikia huyo bibi hujawaigi kumsamehe kabisa yani katika maisha yako yani rafiki yangu.
No, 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 no. Ni rafiki yangu.
Umemsamehe sasa hivi?
Ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu.
Mimi nitakushangaa bwana, marasta waga tunaga sifa hiyo, sifa kubwa ya marasta.
Mimi siwezagi, mimi kwanza nilivyo, mimi nikichukia nitahakikisha tu wewe unajua kwa nimechukia. Basi ukijua tu basi mimi nitakuwa naacha kuchukia.
Wewe naamini kwa upande wako hiyo inatosha, au sio?
Yeah.
Safi. 20, una tukio gani baya katika mziki wako ambalo unalikumbuka? Labda inawezekana halikuwahi kufika kwenye media, ila ni miongoni mwa tukio baya sana lilowahi kutokea katika maisha yako ya mziki, ndani ya mziki wako tu.
Matukio ni mengi, lakini nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilikuwa na show Tanga, lakini pia nilikuwa na show huko Dar es Salaam, na ilikuwa imeandaliwa na aliyekuwa mtangazaji hapa hapa Sauda Mlima. Siku hiyo ilikuwa mbaya sana.
Nini kilitokea?
Nafikiri ni wanamuziki wenzetu walichoma gari, wakaweka kama tambi hivi, wakachoma moto ukawa unaenda pole pole sehemu ya kwenda kulipuka kabisa. Tunatoka kule Tanga tunaanza kufuatiliwa nyuma na mama mmoja. Yule mama sasa sisi tukasema, mbona kuna gari muda mrefu inatufuata huko afu inatukimbiza inatuashia taa. Tulikuwa mimi afande Sele nani mule. Sasa au kuna mazingira gani humo? Sometimes natembea na mchicha humo sija kaza. Basi na mimi nikasema bwana, hata kama tuweke pembeni uweze jua.
Tunawasha.
Sasa tutaenda naye hadi wapi?
Ndio.
Kama ni mtu mbaya akienda huko mapolini wakatufanyia mambo mabaya.
Bora tumalizane naye hapa hapa.
Mimi nikaweka pembeni kweli. Weka pembeni. Yule mama akashusha kioo, shukeni huko sasa hivi kama mna expire tingisha huko chini kuna moto. Yeah. Kweli kuangalia ndio ilikuwa imebaki kidogo tu. Na vile tulikuwa tunaondoka ndio tulikuwa tunaenda kujichoma wenyewe.
Goma lizibuke ile.
Na tunajikaanga na mafuta yetu wenyewe.
Sasa shida ilikuwa mnagombea nini?
Hapana, wanamuziki ni watu ambao wanachukiana sana.
Kwa hiyo tukio lilifanywa na wanamuziki pia. Da.
Yeah.
Kweli.
Baada ya hapo tukaenda mbele tukapata ajali kubwa sana.
Siku hiyo hiyo yani.
Siku hiyo hiyo. Hiyo siku nilikosana sana na Sauda Mlima. Kwa sababu nilikuwa niko lesi huko na wahi kwenye show yake. Kule show ilikuwa mchana. Ilikuwa show ya Pepsi sijui kama sikosei, sijui Tigo, vitu vile hivi. Tukakuta pale kabla ya Chalinze kuna gari imepaki bila alama yoyote, afu ina mzigo wa mikaa nini. Yaani kufumba na kufumbua gari yangu upande mzima uko wazi.
Chombo hapa.
Yaani kibanda wazi. Bahati tu Afande Sele alikuwa amelala hivi. Lakini kama ndo angekuwa kaeka hivi, angefia pale. Na wote mle ndani hamna mtu yote hata aliyeumia. Ila gari mlango wa mbele na wa nyuma. Yaani kufumba na kufumbua tu.
Yaani ngoma imekusanya kama hivi yani
Yaani kitendo cha kuona kufanya hivi ni mabati tu ndio yanapita. Pale anaamka, kwa nini naambia kuna mtu kazingua hapo kapakia gari vibaya. Nani anataka kufungua mlango hivi anashangaa anafungua toka.
Mlango hakuna. Sure.
Hey, gari imekuwa inaambia ndio hivyo. Basi kilichotokea pale ni katia tia makofi tu wale makondakta kwa sababu ya kupaki gari bila kuweka alama.
So poa.
Afu bado natakiwa niwahi kweli tuingie kwenye kibanda wazi, maana sio gari tena kwa muda huu.
Gari ilikuwa bado mkaendelea kuitumia hiyo tena.
Mbona imekuja kuisha upepo, imekuja kuisha upepo, yani wanapata Kongowe sijui.
Kibakiba hapo. Ndio ngoma imekuja kuna nini?
Ndio imekuja tena kwa sababu kumbe pale nilikuwa nimekanyaga yale mabati, kwa hiyo kuna slow punch. Lakini nilikuwa niko hivi yani kwa ajili ananipigia simu Sauda.
Ah, kama huko moto.
Unataka mimi nifanyiwe fujo? Nishafanyiwa sasa. Wewe si unataka mimi nidhalilike? Nishadhalilika. Na shindo kunaambia tutulia Yeah.
Kweli. Safi.
Hilo ndio tukio ambalo kwa ukweli tunafika hapa saa 11. Tunaingia hapa. Tena hapo tunapoforce.
Alafu show ilikuwa mchana.
Ilikuwa ya usiku.
Show ya usiku.
Tabata waliandaa. Nimebadili, yani kulikuwa sijui kuna nini. Taxi. Maana pale nimefika sijui saa 5, sijui saa 5 5 hivi, saa 5:30 sijui. Maana ndio majanga huko njiani kuna barabara.
Kwa ikabidi pale uache chombo uchukue chombo nyingine.
Nikachukua taxi. Taxi kusogea sijui mpaka wapi, hapo kwa hamna location yote, kaishiwa mafuta. Nikamuuliza wewe ni dereva gani ambao unapaki gari alafu unaanza safari bila mafuta? Yaani kama vile upumbavu upumbavu.
Sure.
Huwezi amini, Kongowe tu hapo mpaka saa 10 usiku, sijui 11 kasoro ndio nafika Ubungo.
Du.
Cha kufanya hakuna, naondoka kwangu. Kwa sababu na message ya mwisho ananiambia tayari tushamaliza.
So poa.
Nishafanyia kile ulichokuwa unataka. Fresh.
Safi. Tuachane na hizo 20 zimepita. Nadhani ni kitu pia ambacho hata mwingine anaweza akajifunza. Tumeona nyuma kwamba tumerealize ngoma zako nyingi umekuwa ukiziandika kutokana na mtiririko wa matukio ambayo yamekuwa yakitokea. Yamekuwa na kuimpress, mwisho wa siku na kuja kuandika ambacho unaandika. Lakini katika hit song zako kuna ngoma inaitwa Bange Bange Bange. Na ni miongoni mwa ngoma ambazo umeandika katika uhalisia wa kitu kinachoishi ndani yako.
Kwanza ikumbukwe kwamba mwanamuziki alivyo, yeye anaweza akawa ni anatumika tu kama chombo cha kuweza kufikisha ujumbe.
Ya kufikisha ujumbe. Yes.
Ikiwa na maana jambo ambalo linamtokea mtu Kibaigwa, hawezi kuimba, yuko mbali, lile wazo linamjia mwanamuziki huku huku, linamjia kama wazo huku mwanamuziki, hata kama hatopewa taarifa kwamba bwana kuna jambo fulani limetokea, lakini kitu chochote ambacho kinaweza kutokea mwanamuziki anaweza akaletewa yeye kama idea.
Yes. Yeah, sure. Okay.
Yeah. Ndio ni rahisi sana kusikia wewe umeimba nyimbo kama vile umeona maisha yangu. Yeah.
20.
Na ukiangalia wewe mwenyewe mwimbaji, ile tukio wewe halijawahi.
Kukutokea
So katika wimbo wa Bange Bange, wakati mpaka na rekodi wimbo ule wa Bange Bange, nilikuwa sijakutwa na tukio lolote baya linalohusiana na bangi.
kuhusiana na bangi.
Lakini baada, ujue muziki ndio upo hivyo. Unaweza ukawa unaimba kitu ambacho kilitokea au ukaimba kitu ambacho kitatokea.
Yeah. Kitatokea
Yeah. Kwa mfano kama huu wimbo wa Nyumba ya Milele, watu wanaweza wakadhani kwamba mimi tuliutunga au nimeutunga kwa sababu ya msiba wa Mheshimiwa Rais.
kwa Mheshimiwa Rais.
Lakini wimbo ulikuwepo, lakini tu sio siku nyingi toka nimeurekodi. Yaani kama miezi mitatu nyuma.
Okay.
Toka
Kwa hiyo unataka kuniambia Bange Bange baada ya nyimbo kutoka kuna kisanga kikatokea tena
kama unakumbuka nishakusikia kwamba nilikamatwa huko Lindi.
na mzigo.
Hamna, sio hivyo. Yeah.
Sasa 20
Na katika vitu ambavyo vilinirostisha ni kesi ya hiyo. Hiyo kesi ilinirostisha sana.
Ilikustisha.
Kwa sababu hamna kitu kibaya kwa mwanamuziki kama kupata kesi.
Okay. Okay.
Yeah. Wewe mwanamuziki unaniangalia, ogopa sana kesi. Kwa sababu kesi mara nyingi watu wanasomewa mashtaka Jumatano. Wewe mwanamuziki siku zako ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kama umetakiwa Jumapili kukute Mbeya, Basi afu mahakama yako ndo kama kule Lindi, inatakiwa uhakikishe juu chini, Jumatatu asubuhi uwe Lindi. Sasa usiombe uende sehemu ambazo hakuna miundombinu, aidha barabara nzuri hakuna, au hakuna uwanja ndege, au huna uwezo wa hivyo vitu.
Wa kuweza kucheza ndani ya huo muda. 20 hapo hapo eti mimi naulizwa pia. Kwa nini marasta wengi wamekuwa wakihusishwa na ganja? Kuna uhusiano gani kati ya urasta na ganja?
Sio kweli, sio kweli. Ujue kama ilivyo dini nyingine, kama maana ujue rasta ni kama dini, japokuwa marasta wanatokea kwenye dini tofauti tofauti.
Yeah, sure. Ndio.
Kama ilivyo kwenye dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu, marasta wana madhehebu. Kuna dhehebu la Kirasta lakini linakataza kabisa ganja.
Ndio.
Kuna dhehebu la Kirasta linakataza kabisa pombe.
Yeah, sure.
Tena pombe ndo haikubaliki kabisa karibuni katika madhehebu yote ya Kirasta. Yeah. Lakini kwa wengine ni dawa, lakini kwa wengine ni starehe. Yeah. Naposema kwa wengine ni dawa kwa sababu marasta wanaamini sana kwenye meditation.
Okay. Okay.
Yeah. Alafu kuna baadhi ya rasta, kuna shibobo.
Shibobo kwamba
Wapo marasta wanaitwa hivyo.
mashibobo.
Yeah. Kuna nyabingi.
Ah, mimi najua shibobo wa Simba hiyo. Unajua?
Yaani wako kwenye madhehebu. Kuna madhehebu mengine rasta anakuwa na wanawake wengi kwa sababu hiyo kutokana na ile kauli ya one love, kwa sababu kirasta mtu anayekupenda hutakiwi kumchukia.
Sawa. Wale nakubali.
Ushaona?
20 before hapo hapo. Wewe ulikuwa Muslim, ulikuwa Muislamu.
Mimi ni Muislamu, ni rasta lakini ni Muislamu.
Ni Muislamu. Lakini kuna nyakati ukasema kwamba ukazaliwa katika Uislamu, ukaenda ukakua katika imani ya Kirasta.
Yeah.
Ukienda katika imani ya Kirasta uliudrop Uislamu.
Hapana, sija drop Uislamu.
Uislamu bado upo.
Yaani unajua ilivyo, siko close sana na Uislamu, wala siko close sana na Ukristo, wala siko close sana na kitu gani, niko close sana na Mwenyezi Mungu.
Do.
Kwa nini? Kwenye Waislamu wakosefu wapo, kwa Marasta wakosefu wapo, kwa Wakristo wakosefu wapo, kila sehemu wakosefu wapo, lakini wote wale waliobeba kiini cha dini zao wanapigania Mungu.
Yeah, sure. Okay.
Yeah.
Wewe sio mzuri kwenye nini?
Kukiwa kuna ushindani, mimi siwezi kuungana na hiyo dini yoyote inayoshindana, kwa sababu imeamriwa, kwa sababu siamini kama imeandikwa, kwa sababu kuandikwa ni vitu ambavyo vimeandikwa na watu fulani kwa madhumuni fulani. Imeamriwa usitumie akili yako nyingi sana kuharibu akili ndogo zilizotengemaa.
Ah, yani tuachane na masuala ya dini sasa.
Yeah.
Hii naiuliza ikijitegemea kwamba wewe sio mzuri kwenye nini? 20 years 20.
Nimesikia sio mzuri kwenye dini. Nimesikia unauliza wewe sio mzuri kwenye dini.
Ah, masuala ya dini tuachane nayo. Kule tushatoka tayari.
Kwenye nini? Sio mzuri kwenye
General katika maisha yako kiujumla. Wewe sio mzuri kwenye nini? Mngeweza kwambia mimi sio mzuri kwenye kuongea Kiingereza, mngeweza kwambia mimi sio mzuri kwenye kutongoza, mngeweza kwambia mimi sio mzuri kwenye hiki. 20 sio mzuri kwenye nini?
Sio mzuri kwenye hicho cha tatu ulichokisema.
Kutongoza. Kwamba huwezi kabisa yani.
Yaani sio mzuri kabisa.
Kwa nini sasa 20?
Kutongoza ni uongo.
Kwamba
Kutongoza ni uongo. Kwa sababu huwezi kumtongoza mtu ili ukamuoe. Yeah.
nakusikiliza baba.
Huwezi kumtongoza mtu ili ukamuoe. Utamtongoza ili mradi tu ukamalize shida zako na mkafanye dhambi.
Ndio maana nakwambia kutongoza ni uongo, na uongo ni dhambi kubwa.
Kwa kumuoa unamfanyaje?
Kwa kumuoa kuna sheria kwanza, hakuna haja ya kujificha wala hakunaga ulimbukeni wa mara baby sijui nini, hakuna mambo hayo. Kuna watu wanapita hivi.
Tunapita hivi, tunavesha pete, tumeenda kanisani, kimepigwa kigelegele, tumekata keki, mmekuwa mwili mmoja, maisha yanaendelea, au sio?
Kabisa, kulingana tu na taratibu zenu ambazo mtakazoziamua. Yeah.
Tuna wasanii mara nyingi, kuna watu ambao wamekuwa wakisema hawataki kujiita wasanii, kwamba mtu anasema mimi ni mwanamuziki. Nataka 20 unipe tabia tatu za wasanii, nipe tabia tatu za wanamuziki.
Kwanza mwanamuziki anajiamini kwa sababu anajua anafanya nini. Yeah.
Okay.
Lakini msanii hajiamini.
Ndio. Ya pili,
Yeah. Msanii ni limbukeni.
msanii limbukeni.
Yeah.
Mwanamuziki?
Mwanamuziki sio limbukeni. Unajua limbukeni ni unakuwa wapi?
Yes.
Hata wewe.
Mimi limbukeni pia?
Hata wewe mfano, hata wewe ukilala ukaamka na kitu ambacho hukutarajia kuwa nacho, lazima kikuchanganye.
Lazima upate wenge. Sure.
Huo ni usanii.
Cha mwisho kwa msanii na mwanamuziki?
Mwanamuziki pia ana jukumu.
La.
Yaani katika muziki wake kuna kitu kinachoitwa jukumu. Alafu msanii hana jukumu. Msanii anaweza akaimba chochote kile bila kujali anamsaidia nani, bila kujali yeye anachowaza ni kwamba nimeimba naingiza dola.
Easy yani.
Lakini mwanamuziki anakuwa na jukumu kama Roma, kama Wagosi wa Kaya, kama 20%, kama watu wengine wanaimba kwa sababu fulani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kipi chepesi kati ya kujua ubora wako na udhaifu wako? Kipi chepesi kati ya kujua ubora wako na udhaifu wako?
Kwa mtu ambaye ni dhaifu, ni rahisi sana kujua ubora wake. Lakini kwa mtu ambaye ni bora, ni rahisi kujua udhaifu wake.
Kwa hiyo ili ujijue udhaifu wako ni lazima kwanza uwe bora.
Yeah.
Na ili ujue ubora wako ni lazima kwamba uwe dhaifu. Si ndio unamaanisha hivyo 20?
Whatever jinsi utakavyonielewa, lakini iko hivyo. Yeah. Ukiwa bora itakuwa ni rahisi sana wewe kujua udhaifu wako.
Okay.
Na ukiwa dhaifu itakuwa ni rahisi sana wewe kujiona bora au kujijua kwenye ubora.
Okay. Sawa. Twende siku hizi bwana, mjini kuna vijana wanaitwa chawa. Usha kusikia uchawa?
Nao.
Au vijana bwana wanaitwa chawa bwana. Sasa au chawa sifa yao kubwa bwana hao.
Mimi na chawa wangu mmoja anaitwa Yusuf.
Naye kumbe pia una chawa. Noma sana 20. Sasa hao chawa bwana sifa yao kubwa ni kuwapamba vijana wenzao wenye mkwanja.
Kuning'inia kwenye looks. Sio kwamba kuning'inia kwenye looks yani. Yaani hawatumii miguu yao, wanaburuzika huku wameshika looks yao.
Unaning'inia pale. Unajiangusha kwenye penalty box pale yani. Hawa sasa hivi wamejigia mpaka vioo, kuna chawa pro, sijui kuna chawa nini hao. Japo pia ni vijana wenzetu ambao naona naamini pia wana ndoto kama sisi ambao tuliamua kutafuta pia zitimie.
Ndio. Yeah.
Ukiambiwa zungumza na kundi hili la vijana 20, unaweza ukazungumza nao nini kwa ufupi?
Au chawa.
Yes.
Najisikia hadi naonea huruma sana. Kwa sababu ni rahisi mimi 20% kuwa na chawa lakini asiwe mwanamuziki.
Okay.
Lakini wewe mwanamuziki ukaacha muziki wako, ukafanya muziki wako kuwa sio kitu, ukaamua kuwa chawa. Hapo inamaanisha kwamba da wewe ni mbora, lakini yaani ni mbora ambao una ndio wale wale watu ambao bora alafu wanajiona dhaifu.
Yes.
Yeah.
Ndio machawa.
Ni mtu bora alafu anajiona dhaifu. Yaani wewe mwenyewe bora lakini au ni dhaifu ambao unajiona bora. Yaani unaona bora tu mimi niwe chawa.
Niwe chawa.
Lakini vile vile unajua kwenye maisha kila mtu anajua jinsi gani anavyoweza kuendesha maisha yake.
Yeah, sure.
Yeah, hata kazi za muziki. Maana mimi unaweza kuona nichongelezea tu hapa, hata sijui chawa mwenyewe ni nani na nani. Pengine naongelea watu ambao wababe, wakorofi, watu ambao wanapenda vita. Mimi bwana sipendi vita, hata vita tu ya kujibizana kwenye mitandao mimi siwezi.
Mabouncer.
Mimi kama wewe nimekuuzi, nenda kashtaki au njoo tukae tuongee.
Tuje tupambane.
Tujadili. Kwa sababu naamini kwenye kuzungumza hakutakuwa na tatizo. Na tuwe makini sana, tuwe macho tunapokuwa tumeulizwa na watangazaji maswali kama haya. Yaani yanahitaji tu majibu. Kwa hivyo tunavyojibu tusionekane kama tunatamani kuleta vita au vurugu na ugomvi na vitu kama hivyo.
Wakati vita ni vita, Mura.
Lakini mimi nina imani kwamba hao machawa kama wanacho cha kufanya, mimi nafikiri wangefanya ingekuwa ni better zaidi.
Au sio?
Yeah.
Safi. Eti 20. Hivi kwa nini kundi kubwa sana la wadada ambaye inaaminika ni wadada warembo sana mjini, wazuri, huwa waolewi?
Sijawahi kufanya hiyo research kwa sababu kwanza mimi sijawahi kumuona mwanamke mzuri wala mbaya, sijuagi.
Wale ambao wanasifiwa bwana, ah, yule dem mkali yule, yule mkali yule. Mimi naamini Mungu wote kaumba sawa.
Yeah.
Ila kuna wale wanaosifika wazuri wazuri, wagaoneshaga wanazeeka hivyo hivyo na sifa zao za uzuri tu, afu ndo hazionekani.
Unajua wanaume wana akili sana.
Yes.
Labda tu uelewe. Wanaume wana akili sana. Kama alivyotamani yeye kumtumia, ndipo kila mtu atakavyokuja kwake kutamani kumtumia. Na uzuri wa wanawake wengi au wasichana wengi ambao wapo hapa Dar es Salaam town ni uzuri wa dukani.
Okay.
Wao wenyewe kwanza wanapendezwa sana na hiyo hali ya kutoolewa kwa sababu wapo kibiashara. Na wewe mwenyewe huwezi kumuoa mwanamke ambaye unajua kabisa kwamba huyu yupo kibiashara.
Okay.
Siku ya kwanza umekutana naye tu imekufa hela ya kutosha. Utampeleka wapi?
Nakubali.
Saluni umelipia wewe.
Usafiri umelipia wewe, kula umelipia wewe, kucha umelipia wewe.
Kila kitu umelipia wewe, kila kitu umelipia wewe, kila kitu. Yaani huyu mwanamke hajiwezi kabisa kwenye unavyoonekana.
Kwa hapo unastuka mapema unasema hapa sio kweli mwanangu, ngoja nicheze.
Hapa hamna mwanamke.
Au sio?
Yeah.
Safi. 20 mimi naamini time yetu pia imekuwa
Lakini kitu kingine, kila mtu ana historia yake.
Kila mtu ana historia yake.
Kuanzia zamani.
Okay.
Yaani huku town mnapokutana huku sasa hivi kwenye umri huo na kwenye maisha kama hayo, nyinyi mtatamaniana tu, lakini kila mtu ana mtu wake huko anampendaga, alimwahidi atakuwa naye, atamuoa na vitu kama hivyo. Pengine hiyo ni sababu nyingine ya watu kushindwa kuwaoa hao. Alafu kitu kingine ni vichomi sana. Mwanamke mzuri ni kichomi mno.
20 ulitimiza kumwahidi yule ambaye alikuvumilia?
I say hilo ni deni anadaiwa.
Unadaiwa. Hivi tuna watoto wangapi sasa hivi?
Wa kutosha.
6, 7, 8, 9, 10.
Wa kutosha tu, ibaki hivyo tu kwamba
Wa kutosha. Ni zaidi ya watatu lakini.
Wa kutosha.
Wa kutosha. Nimesikia sasa hivi una mchizi anaitwa Dracula.
Hey.
Kwamba tuseme 29 ana lebo.
Kabisa. Ndo 20 power.
Ah, 20 power.
Yaani ukisikia 20 power maana yake ni nguvu ya 20.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi ndo unakuja unamuintroduce, unamuintroduce Dracula.
Yeah. Ibra Dracula. Na nimeshamintroduce kwa sababu hii ni nyimbo ya pili tuliofanya hii ya Nyumba ya Milele.
Okay.
Isipokuwa kuna wimbo wa Wape Wembe tulishafanya hapo before. Yeah.
Au sio?
Nitawatambulisha tena watu wengine au mtu mwingine muda si mrefu kutoka kwenye 20 Power. Yeah, tutatambulisha studio ambayo ni 20 Power Record.
Yeah.
Yeah.
Safi. Tunapomzungumzia Dracula wa 20 ndio huyo hapa mwanetu. 29 sasa hivi ana lebo yake inaitwa 20 Power, ana support. Kaanza na Dracula, then tutaona vingine vizuri sana vitakuja.
Hii inaitwa Pepsi.
Ah, kana kwamba Ah, nyeusi.
nyeusi.
Rangi ya asili. Uoto wetu wa asili, au sio?
Naam.
Dracula, karibu sana katika game mshikaji wangu.
Asante.
Mimi naamini next time pata time tutapiga story na wewe, au sio?
Kaa basi na tunaongea naye hata kidogo bana.
Tutapiga story na Dracula.
Ah, ongea hata kidogo.
Dracula story zake zitafuata, wala usikonde mwanangu.
Sio.
Dracula mwanetu 20 Power.
Oya, kuja hapa.
Dracula.
Tuombe uzima.
Safi sana mwanetu. Hii ni mcheza kwao ya kwangu Edo Fabian pamoja na 20 Power 20% leo ilikuwa nzuri na poa vile vile.
Dracula.
Tumemaliza hii hapa. Next time tena ungependa nani? Tufuate Instagram, Twitter za mcheza kwao show 20 Power kwa Instagram, Edo Fabian. Tumemaliza.
EBL Dracula vile vile.
Yes.
Instagram.